Sasa hivi
Wewe. Za saizi baba unakimbilia ndani. Unajua hali ya baba? Wewe. Niachane na wewe. Kakaangu, akili kweli inakutuma kabisa, una siku mbili hujaje nyumbani na pia kuulizia hali ya baba unaona tabu.
Hivi wewe unajifahamu lakini? Eh? Unajielewa wewe? Au unajua nimekwama na nini huko nilikotoka?
Subiri kwanza. Sio umeshindwa kuja kwa sababu gani? Mimi wa kumvalisha baba, mimi wa kumwogesha baba, sivyo? Mimi nafaa kufanya majukumu ya baba? Inawezekana kweli? Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ujue majukumu ya baba. Baba anaendeleaje, unatakiwa ujue wewe, sio mimi.
Unajua kama wewe ujifahamu wewe. Alafu siku hizi umekosa adabu. Hicho ndo kinachokuzuzua wewe. Wewe umekosa adabu. Mimi siku zote napambana na familia hii. Kula natafuta kwa sababu ya familia hii. Mambo yote yanayonitokea mimi kwa sababu ya familia hii. Alafu leo eti nimechelewa kuja siku mbili baada ya kuniuliza unaanza kubweka bweka tu kama vile mbwa koko.
Umia. Unajua baba kala lini katika hizi siku mbili? Unajua kaishije huyu? Maji ateke nani? Apike nani? Amvalishe nani baba? Kakaangu, kuwa na huruma basi. Unapaswa wewe ndo mwenyewe umshughulikie.
Sikiliza. Unatakiwa kwanza ungekuwa ni muungwana, ungejaribu kuniuliza kwa nini kaka ukurudi siku hizo.
Eh, sio ningekuwa muungwana. Sio ningekuwa muungwana kakaangu, unachokifanya sio sahihi, mimi nakwambia. Sio sawa unachokifanya.
Hivi hii familia wewe unaihudumia wewe?
Tufanye unaihudumia wewe.
Sasa tatizo liko wapi?
Kwa hujaona tatizo. Hujaona tatizo, sivyo?
Hebu niache bwana. Mimi naona kama vile unaona hujielewi tu bwana.
Unaona acha jibu mwanao.
Nimsikia mwanangu. Mwenyewe jeuri sana huyu.
Msosi vipi?
Kapike.
Sasa hivi
Salama, karibu.
unaishi hapa?
Ndio.
Samahani, mimi mgeni hapa. Ila kuna kijana namtafuta. Mwembamba, mfupi, amevaa fulana cheusi, pensi na kikofia. Unamfahamu?
Anaitwa nani?
Kwa kusema kweli simjui jina, ila namtafuta.
Hapana, simfahamu.
Ah, fresh.
Unasemaje?
Ushafanya matukio tena huko eti?
Jibu swali langu, alikuwa anasemaje?
Tangu. Mbona hujirekebishi wewe? Kwa nini? Kuja kututia moto humu ndani sisi jamani.
Achana naye.
Haya, karibu mwanangu.
Asante. Mama, mi kwa kweli kuna kitu nimekaa nacho rohoni kwa muda mrefu sana.
Haya, kitu gani hicho?
Nilikuwa naomba na kuomba sana, niko chini ya miguu yako mama wangu. Kakaangu muache, usimtumikishe hizo kazi, anapotea kakaangu, unatuweka kwenye mazingira magumu sana. Baba anaumwa, nyumbani niko peke yangu, na yeye isitoshe hana msaada wowote. Muache tuendelee na shughuli za mtaani zingine, huenda atatusaidia.
Mimi kakako anakuja hapa, si kama namtumikisha. Kakako anakuja kufanya kazi kama kazi zingine wanavyofanya watu. Kwanza unanishangaza. Mimi nilizani umetoka huko na shida zako, umekuja na shida zingine. Eh? Unakuja kuniambia habari labda kwa kwamba hivi, mama, mi leo nina shida na 10,000, 15,000, 20, laki, au 200,000, ningekuelewa. Lakini unaniambia habari sijui achana na kakaangu kumtumikisha. Kakako namtumikisha? Kakako anakuja kwa shida zake na anafanya kazi kama kazi zingine wanavyofanya watu wengine. Si umenielewa? Tafadhali, ni marufuku usiniingilie kwenye biashara zangu. Tena uwe makini, chonde chonde, tafadhali. Tulizanisha akili yako. Kwenye anga zangu usiingie. Si tumeelewana?
Sawa mama, lakini jua kakaangu anatafutwa na sijui hata anayemtafuta ni nani, ni askari, sijui hata ni nani.
Nisikilize binti. Binti, naomba utulizanishe akili. Wewe, huu mkono, mdomo wako nitaukata. Si umenielewa? Huu mdomo huu nitaukata na huu ulimi nitaukata. Si tumeelewana? Umesahau wewe siku uliokuja unalia hapa kuwa nimpatie kakako kazi? Umesahau? Sio wewe uliokuja kumwombea kakako kazi hapa, nimtafutie kazi. Ulizani kazi gani? Ulizani kazi gani? Kazi ninayoifanya ndo hiyo hiyo. Kama umeshaijua, kama hujaijua, hiyo ndo kazi inoniweka hapa mjini. Si tumeelewana? Naomba utoke. Naomba utoke.
Najua nilikuja kwako unisaidie kumtafutia kakaangu kazi, lakini kwa kazi hii basi.
Binti, toka. Toka nakwambia, toka. Toka ndani kwangu. Njoo, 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 njoo. Sogea, sogea, sogea. Nisikilize kwanza binti. Unatoa hapa makongoro yako kuelekea huko kwenu. Ole wako nije nisikie. Ole wako nije nisikie huko nje. Nije nisikie huko nje. Information zangu zinatoka nje. Ushafahamu? Siri zangu nije nizikute huko nje. Nitakuja
Dada, subiri.
Hem, tuende nyumbani. Naomba tuondoke kakaangu. Ilipofikia sasa basi, inatosha. Naomba tuondoke nyumbani.
Dada, mimi nataka tufahamiane. Sawa. Wewe ushanileta, ushamaliza kazi yako. Wewe nenda zako. Habari ya kutoka naifahamu mimi.
Hapana.
Niambie bosi kazi.
Sikiliza dogo, naomba uongozane na mdogo wako, nenda kakae naye kitako, uongee naye. Sitaki matatizo kwenye kazi yangu. Vurugu mechi nyumbani kwangu sitaki, na kwenye kazi zangu sitaki vurugu mechi.
Sawa bosi kazi, nimekuelewa. Lakini matatizo ya mimi na ndugu yangu nitaenda kuyaweka sawa, halina tatizo. Lakini kazi ziendelee vile vile yani. Ona sasa. Yaani udada sijui hata yuko vipi sijui. Ah. Kashaharibu kila kitu. Sasa dada, mbona anafanya hivi lakini? Mbona anafanya hivi dada yangu? Mazingira yote anayafahamu. Maisha yenyewe yote anayafahamu. Anajua mimi nimekuja huku kwa sababu gani. Yeye ndo alionileta. Mbona anafanya hivi? Oh, sister. Oh, sister. Subiri. Subiri. Sasa ndo umefanya nini? Ndo umefanya nini dadangu? Umekuja kule umeharibu kila kitu. Maana yake nini? Eh? Kwani kule alinipeleka nani? Mimi nilikuwa namjua yule dada? Mimi nilikuwa simjui mimi. We mwenyewe uliona mazingira magumu ukaenda ukanitafutia kazi. Kazi inafanya umeenda kuharibu. Maana yake nini? Kwa nini unakuwa mharibifu katika maisha?
Kazi najua unafanya, na kazi yenyewe kama nilikupeleka mimi hapa, na mimi hapa ndo nimekuambia uache, basi acha. Kwa sababu yule mtu mwenyewe anayekutafuta hapa mtaani sijui hata ni nani. Na kwa nini ulimkimbia? Kwa nini ulimkimbia? Alafu nakuuliza hamna jibu lolote ambalo unanipa zuri. Unataka kututia matatizoni au vipi? Unataka kututia matatizoni? Eh? Kwa nini? Maisha gani unataka tuishi sasa? Unaweza ukatafuta kibarua kingine kakangu, ile kazi acha. Baba mwenyewe unamuona hali yake ile pale. Unadhani tutaishije sasa? Atamsaidia nani baba?
Lakini dada, kwa hili sasa umenikosea. Sasa wewe unasema kibarua kingine, kibarua kingine. Kiko wapi iko kibarua? Kiko wapi? Kiko wapi sasa iko kibarua? Wewe umekiona iko kibarua kiko wapi?
Wewe. Kile kilipatikanaje mpaka hicho kingine kikosekane? Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakosekana kama ukikitafuta. Sijui kama unanielewa. Naomba tuache malumbano na ile kazi naomba uache.
Dada unafeli.
Nafeli kitu gani?
Unafeli kabisa yani. Kwa swala hili kwa dadangu, kwa hili mimi hili sitolifumbia macho. Na kama unataka tuishi vizuri, ili swala liache kama lilivyo. Niache mimi nifanye kazi.
Naweza nikakutafutia kibarua sehemu nyingine kakaangu. Pale acha. Basi, basi. Nishaona kabisa pale ni tatizo, acha.
Sasa tuondoke nyumbani kufanyaje bana? Mimi naona ishanivuruga. Wewe nenda bana.
You only had one job. One job only. Ni kuchukua ule mzigo. Lao ungeniambia mzigo hujauchukua, ningejua la kufanya. Nimepigiwa simu mia kidogo. We've been dealing all this together. But you let me down. Mzigo uko wapi? Niambie tu. Kwa ajili ule nishamwambia mzigo tunao.
Sijui.
Nimekupigia simu, ukanambia mzigo unao. Napigiwa simu pia. Shampa taarifa mzigo tunao.
Salim, hilo ni tatizo lako. Hukupaswa kutoa taarifa. Ulihitajika unisubiri mimi nifike ndipo utoe taarifa.
Wakati umenambia mzigo unao, na mimi pia yule nikamwambia mzigo tunao. Lina, what did you want me to do? Napigiwa simu mia kidogo. I had to give in information. Ungenambia hujaenda. Two difference. Sijaenda na mzigo ninao. These are two different things.
Unajua Salim, tukiendelea kulaumiana hatutafika mwafaka. Hapa ni cha kujadili nini tunafanya basi.
Listen to me. You and I, we're going together and we're facing this all together. Did I make myself clear? Rudi ukae.
Nani akae? Nimesema siendi popote na sibadili maamuzi yangu. Full stop.
Halo?
Salim, ni simu ya ngapi nakupigia hiyo na hujanifikishia mzigo wangu mpaka sasa hivi?
Mr. Bondo, mzigo tunao, tunakuja nao.
Nakupa dakika 5 tu uwe umeshaniletea mzigo wangu haraka iwezekanavyo.
Rudi ukae.
Niache! Nimesema hivi, mimi siendi popote. Huo ndo msimamo wangu. Full stop.
You have 5 minutes.
Mjomba, usipige. Ndio mimi. Ndio mimi.
Umefuata nini hapa?
Mjomba, tunataka msaada wako.
Na umekuja na nani?
Tupo wawili. Huyu mimi niko naye huyu. Niko naye.
Wako umemtia wasiwasi.
Yeah. Naomba msaada.
Ankal, niambie kweli umekuja na nani?
Tupo wawili, mimi na yeye. Huyu niko naye.
Na umetokea wapi?
Kutoka tu pale mtaani.
Naomba mtangulie. Nisubirini nyuma hapo. Subirini nyuma huko. Hivi mjomba, unaweza kuniambia tatizo ni nini?
Acha niwe mkweli. Ni kazi zetu za kawaida.
Hebu ninyoshee maelezo. Tatizo ni nini?
Acha niwe mkweli. Ni kazi zetu zile za kawaida. Nimepoteza mzigo wa watu.
Ni mara ngapi mimi nishakukataza kuhusu hizi biashara? Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nakaa mjini, nimehama mjini, nimekuja kukaa kijijini kwa sababu tu ya biashara hizi hizi. Hivi wewe bado tunazifanya hizi biashara eh? Haya, na huyu umekuja naye ni nani? Sikukumbuki kuoa mimi.
Anka, huyu ni mpenzi wangu na anayenitafuta ananifahamu.
Hey! Shit! Unaniambia nini sasa eh? Umepoteza mzigo wa watu, bado umeiba binti ya watu. Mjomba, sasa hapa mimi nimsaidie nani? Nikusaidie lipi? Nikusaidie la huyu mtoto wa watu? Maana wewe tayari ushamtorosha kwao, ana wazee huyu. Huku tayari ushaharibu. Nakupa siku 2. Hapa huo umeshaondoka. Yaani leo na kesho.
Mjomba,
Hapa nataka uwe ushaondoka. Yaani leo na kesho.
siku mbili chache
Hapa uwe umeshaondoka.
kule anayenitafuta ataniona.
Naomba uende ndani. Naomba uende ndani.
Nini sasa? Hebu pita, njoo twende.
Tunaenda wapi?
Umeyasababisha haya yote. Ungepokea yule mzigo kule, tusingefikia hapa.
Acha kuchanganya.
Pita twende.
Naomba utulie hapo hapo.
Kuwa na amani bwana.
Weka mikono juu.
Kabisa. Mimi sijakupata wewe.
Naomba vue ninja. Naomba vue ninja kabla sikumwaga ubongo.
Oh.
Weka mikono juu.
Cool down bwana.
Niambie ulichokifuata nini hapa.
Kuna mzigo wangu unauzwa. Na huu mzigo una thamani nyingi sana. Mimi wala sijui kama wewe unaishi zako huko. Na wala sijakufuatilia kabisa wewe. Mimi nilichohitaji hapa wakati nimekukuta, basi nafikiri itakuwa wakati mzuri wa kunisaidia mimi.
Nadhani nikumbuka vizuri.
Na kukumbuka vizuri sana. Lakini hizo habari za nyuma achana nazo. Kama thamani ya pesa ambayo unanidai mimi, mimi nimeahidi nitakulipa pesa yako.
Mkae kimya nini? Lazima
Lakini nilichokuomba, hebu fanya ushirikiano wa hili ili nimpate huyu kijana. Kuna pesa nyingi sana ambayo itapata kutatua matatizo yako yote, nikakurudisha pesa yako.
Ah, okay.
Ah, nini sasa unafanya? Eh bwana, usifanye hivyo bwana. Please nakuomba.
Naomba mzigo wangu.
Nakuomba usije ukafanya kitu kama hicho bwana. Mimi kwani nimekuja kumbe nimekufuatilia wewe. Mimi nakwambia kuna mzigo wangu ambayo kuna mtu huyu nilivyonionyesha yumo maeneo haya. Kama huwezi kunisaidia, nakuomba basi, nakuomba nisamehe. Achana na mimi. Nakuomba. Achana. Nakuomba nisamehe. Achana na mimi. Nakuomba. Achana na mimi. Usifanye hivyo.
Ina, sikiliza.
Hebu niache.
Tutabaki.
Naomba uniache. Niache.
Hebu nisikilize. Unaenda wapi sasa?
Nisikilize Salim, mimi hapa siwezi kubaki. Naondoka.
Unaondoka unaenda wapi?
Nabaki hapa kwa misingi ipi Salim? Kwa kile nilichokiona?
Kile kimetokea kwa bahati mbaya bana.
Bahati mbaya kuwa mtu.
Sikiliza bana. Tupo hapa kwa ajili ya uzembe wako wewe. Ungepokea ule mzigo tangu mwanzo, mimi nakwambia, ungepokea ule mzigo tusingekuwa hapa.
Hata iweje, mimi hapa siwezi kubaki, naondoka.
Nisikilize.
Naomba uniache.
Nisikilize.
Salim, naomba uniache tafadhali.
Nisikilize. Nakwambia na ninakwambia tena. Hapa narudi na nataka nikukute hapa hapa.
Naomba uniache Salim.
Nishakwambia.
Huyu mwenzio yuko
Sijui.
nani ajue sasa? Wewe si ndo mwenzio nimekuacha naye. Ah. Una kiburi eh? Ni mjuaji eh? Si ndio? Mimi kukuuliza mwenzio kwa nimuulize nani sasa? Ah. Okay. Nilitaka kujua wewe ni nani na umetokea wapi.
Siongei na wauaji.
Jiangalie hivi hivi sura. Unasikia? Hii haijai kuguswa. Na ukitaka kunijua vizuri, muulize wewe mwenzio mimi ni nani. Nilitaka kujua wewe ni nani na umetokea wapi. Ila kama wewe ni mjuaji, wacha tukuonyeshe wajuaji zaidi. Pumbavu.
Madam Villa. Madam Villa. Sasa nimekuelewa wewe. Unatoka wapi?
Toka barabarani.
Sikiliza. Mimi si mtoto mdogo. Mwenye simu hii nadhani unamjua vizuri. Na wamewafuatilia nyinyi hapa. Na hii simu sio muda imepigwa na mtu anaitwa Madam Villa.
Madam Villa ni nani?
Tayari umeshaingia sehemu mbaya. Hata mimi tayari ushaniingiza kwenye sehemu mbaya sana kwa huyu mtu. Nadhani tukio lililopita umeliona. Na tayari mshapoteza mzigo wa watu. Sasa basi, huyu mdada uliokuja naye, huyu mdada uliokuja naye,
Usije kuwa umeamua kumfanya kitu kibaya.
Nina! Nina! Wewe mjinga. Mimi nazungumza na wewe hapa, wewe unamuita mtu wako sio? Oya wewe. Wewe nadhani